Tukielekea kule kaunti ya Trans Nzoia ni kwamba wakulima katika kaunti hiyo wana hofu ya kupoteza mimea yao kutokana na uvamizi kutoka kwa viwavi jeshi. Hali wanasema huenda ikawa tishio kwa utoshelezaji wa chakula ikizingatiwa kuwa mafuriko yaliharibu mashamba mengi sehemu nyingi za nchi. Wakati huo huo, Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao imeanza kujikaza kisabuni kuhakikisha wakulima katika eneo hilo wamepokea mbolea na kuimarisha mimea yao. Mariana Muli na kina cha taarifa hiyo.
Kulingana na Fanis Katundi ambaye ni waziri wa masuala ya kilimo katika kaunti ya Trans Nzoia, mdudu huyo hatari amegunduliwa katika wadi 25 na kuna hofu miongoni mwa wakulima. Kufuatia shambulizi hilo, serikali ya kaunti iko mbioni kukabiliana na viwavi hao kwa kusambaza dawa za kuua wadudu kwa wakulima, kwani athari zake ni tishio sio tu kwa vyakula bali hata kwa mimea mingine.
Fundisha watu 20, 30 majirani.
Wakati huo, bodi ya kitaifa ya nafaka katika eneo la bonde la Ufa imewahakikishia wakulima kwamba kuna mbolea ya kutosha kwa wakulima katika eneo hilo. Wakulima kwa upande wao wametoa wito kwa serikali kuhakikisha kuna mbolea ya kutosha katika misimu yote mwaka huu.
Tuahidi sisi wakulima wadogo tutachukulia mbolea katika vijiji, lakini imekuwa shida sisi wa mifuko kidogo kusafiri kukuja kuchukulia Kitale. Tungeomba serikali irudishe vile ilituahidi tuchukulie mashambani.
Hapo angalia, naona kwamba mbolea iko ya kutosha. Tukiwa wavumilivu tutapata mbolea. Wakati wanapokuambia kwamba pengine namba yako haujafikiwa, ni vizuri uweze kutulia. Namba yako unapofikiwa namba yako, watakusafu kwa njia mzuri.
Mariana Muli, NTV.